Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, ni kukaribishe katika uangalizi ulio mwema zaidi na pia ni kukaribishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambapo Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi huu. Ni kukaribishe katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam hapa Upanga, ambapo mashindano ya 22 ya Tahfidhul Qur'ani yakiandaliwa na mwanamama jasiri Afrika Mashariki Aisha Sururu yakifanyika hapa. Mwaka huu 2023 miladia, washiriki walioingia fainali katika mchujo huu ni washiriki 73 wakijumuisha wa kiume na wa kike. Lakini pia kilichochema zaidi, Mtoro TV tuko hapa kukujuza hatua kwa hatua washiriki jinsi gani ambavyo wamejiandaa na fainali hizi, lakini pia jinsi gani ambavyo wao watakuwa wako mbele ya rais, lakini watakuwa wako mbele ya yule ambaye ameandaa mashindano haya ya kitaifa nchini Tanzania. Washiriki kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia tumejuzwa kutakuwa na washiriki maalum ambao wana ulemavu wa macho ama washiriki wasiona, nao wapo katika fainali hizi za 22. Nikukaribishe kuungana nasi Mtoro TV ili uweze kuelimika nasi, lakini pia tukikujuza yaliyo mema ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nirudie kuambia haya ni mashindano ya 22 ya Aisha Sururu Foundation. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi, meneja matangazo ni Aisha binti Kibwana, msimamizi wa haya ni Abedi Ramadhani Mbonda, kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Kisule, mwenzangu Mumba binti Faraji. Mimi ni Sheikh Mungia, twende hatua kwa hatua tukikujuza. Hii ni Mtoro TV, mashindano ya 22 ya Quran, Aisha Sururu Foundation. Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, tukihitimisha mashindano ya 22 ya Tahfidhul Qur'an kuandaliwa na mwanamama jasiri na mwita hivyo Aisha Sururu na taasisi ya Aisha Sururu Foundation, akiwa haya ni mashindano ya 22. Kwanza Bi Aisha, tukupe hongera sana kwa kufanikiwa huku.
Asante. Nashukuru sana. Kwanza nasema nashukuru sana sana. Watu wameitika, sikufikiria. Nasikia kulijaa mpaka barabarani watu. Nasikia wanawake tumefunika wanaume leo. Nasikia wanawake tumezidi. Jamani, mama kipenzi chetu Mama Samia, wanawake wamesema leo majuba yote yatakwenda, leo vitu vyote vitakwenda. Hatukubagua, wako dini zote tumwalika, lazima tuje tumuone mama. Lakini tunashukuru haujaja, Mungu atakujalia utakuwa na sisi mwakani au kwenye maulidi ya mfungo 6 utakuwa na sisi inshallah. Basi kwa hivyo nakushukuru na kuombea dua, Mwenyezi Mungu akujalie kwa baraka ya mwezi huu mtukufu, mwezi ulioshushwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu akung'arishe, akung'arishe kama Lailatul Qadr, ung'are upendeze. Dua zetu zote ziko kwako na kamati yako yote, makamu wa rais na timu nzima yako. Tunakushukuru sana, umeniletea kijana wangu pia nashukuru, na inshallah na kuna maagizo mengine utayaona huko huko. Sina mengi ya kusema, nashukuru watu wote. Namshukuru nani, Amana Bank, Super Doll, wote waliotufadhili, Asas nani, wafadhili wetu wote tunawashukuru, watuchangie kila mwaka na mambo mengi bado tunafanya.
Lakini Bi Aisha, asilimia kubwa ya kamati yako ni wanawake watupu, naweza kusema asilimia 98. Lakini leo wengi mmevaa nguo za kufanana. Labda nini ambacho mlikipanga kama kamati kuja na nguo za kufanana kwa siku ya leo katika mashindano ya 22?
Tumeweka sare yetu, tumesema wote tuvae pink zeni leo, kamati nzima tumeagiza kwa mtu kutuletea, na mashallah wengi na wengine wakupata nafasi wamechelewa, wako nyuma wengi. Makamati hii mama yetu kipenzi chetu mwanamke, tunaendesha wanawake watupu, ndo kamati yetu. Uone ujasiri wa wanawake Tanzania nzima hakuna, mpaka Afrika yote hakuna, ni mwanamke pekee. Nataka kusema dunia labda kama hapo kwa mmoja wawili, makemisha tumiwa salamu mpaka na Islamic Channel walinipongeza kwa mambo ninayofanya. Sio hii tu, nasimamia wajane, nasimamia mayatima majumbani, hao ndo wananishughulisha, na wa mazingira hatarishi niko nao mimi mama na watoto wa vyuo vikuu, sekondari, wote nina timu nzima niliyokusanya na nawezesha kila namna.
Waliomaliza wengine wanatafutia ajira. Sasa hilo jengo letu likisimama ndo ajira mbele kwa mbele.
Wanawake Afrika mko wawili tu ambao mnaandaa mashindano haya, lakini wewe uko tofauti, unashirikisha mashindano haya watu wenye uhitaji maalum, hususan labda viziwi ama watu ambao hawaoni, vipofu. Kwa nini umeamua kuwashirikisha watu hao kwenye mashindano haya ya Qur'an?
Manake lazima niwashirikishe tuone miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye haoni hana lolote. Sasa wale ndio waliohifadhi. Manake mtu haoni kitu lakini amehifadhi wengine mpaka juzu 30 mwaka huu hatukuwaleta. Na tumeungana na taasisi nyingi, tumeungana na JAI ambao wanashughulikia hospitalini wagonjwa, tumeungana Nyota Njema, unazo taasisi za mkoa mzima wa Dar es Salaam tumeungana nao, TAMSIA, kila taasisi unajua, BAKWATA tumeungana mimi nao. Mimi naendelea na mataasisi yote, na leo tunashukuru kina mama tumewafunika wanaume.
Takriban
tunaweza.
Takriban miaka 21 tunafanya nje, lakini nikimaanisha Mnazi Mmoja pana maeneo mengine, lakini mwaka huu 2023 miladia 1444 tumeamua kuja kufanya ndani katika ukumbi mkubwa huu full Kiyoyozi. Nini siri ya kuja huku?
Siri ya kuja huku kwa sababu tumesikia kutakuwa na hali ya hewa sio nzuri, mvua. Tukaona kweli pale Mnazi Mmoja matope, watu wataroa, tukasema tuje hapa kwa kutafuta ile kivuli cha tusipigwe. Kumbe wala mvua haikuja, lakini si kitu, inshallah.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mtoro TV tulikuwa tuko hapa katika mashindano haya 22 ya Tahfidhul Qur'an yakiandaliwa na taasisi ya Aisha Surur. Mengi umeona kupitia YouTube hii ya Mtoro Online TV. Nyuma ya kamera siku ya leo alikuwepo Jafari Chings, lakini akisaidiana sanjari kabisa na Zuberi mwana wa Kisule. Mwenzangu nilikuwa naye katika matangazo ni Mumba binti Faraji. Meneja matangazo haya ni Aisha binti Kibwana. Msimamizi wetu ni Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam Upanga. Mimi ni Sheikh Mungia, tunikutakie uangalizi mwema wa Masjid Mtoro Online TV. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.